Hili jambo ni gumu, hili jambo zito kwenye wilaya yetu. Mwaka huu yamekuja mambo mapya ambayo hatujawahi kuyaona. Hawa kwa ukanda wa kwetu ule walianzia kata ya Mbaya kule kijiji cha Mtawango, walienda zaidi ya 10 na kitu, na mambo waliokuwa wanayafanya hayafai hata kuyasimulia sehemu ya watu. Na wale mwisho wa siku, baada ya diwani wa kata ya Mbaya kutengeneza utaratibu na mtendaji wake wa kata na watendaji wa vijiji kuchukua mgambo wao na kwenda kuwakamata. Na kwa bahati mbaya walikwenda kuwakamata, kuwaweka kwenye gari, vijana wakashusha, wakasema sisi tuna mpango nao, ndoa za watu huko hatugombanishi kwa sababu ya hawa, kwa hiyo muache. Wao walichofanya waliamua kuwafungia ofisini, wakasema sisi tunawaacha, kuwafungia ofisini usiku, wakawaondosha usiku ili wale vijana wasione. Sasa kwa bahati mbaya walikuja ule ukanda umefanana, wakaja kwangu kule kwenye kijiji cha Nyela zaidi ya 12. Walipofika kule nilimtafuta mtendaji wa kijiji, sikumpata kwa sababu nilipigiwa simu na wananchi. Nilimwambia mtendaji wa kata, tulikutana asubuhi saa 1, nikaitisha kikao cha dharura, nikamwambia hatari ile sasa imehamia kwenye kata yangu. Kwa sababu wao kama wanafanya matendo haya manake yani hapa kama ukimwi ni wawazi, hauhitaji kwenda kupimwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tulichukua mgambo, tulipoenda kule, kumbe ile taarifa wakati sisi tunafanya kikao wananchi wetu walikuwa tayari wameshapata taarifa. Kwa hiyo hatujui walioficha ilikuwaje, tulipoenda kule hatujawakuta. Lakini uhakika wa kuwepo kule tulikuwa nao. Tulipoenda hatujawakuta. Tunatoka tunaambiwa tena usiku waliingia. Mwisho wa siku tukawaambia tukigundua kuna mwananchi amewafadhi hawa tutamkamata na mwisho wa siku tutampeleka kwenye ngazi za sheria, kwa sababu wanakuja kuharibu nguvu kazi zetu tulizonazo kwenye kata yetu hii ya Kichonda. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu DC yupo, masuala haya yapo, wanaoharibika ni ndugu zetu, watoto wetu na vijana wenzetu wenye chini ya miaka 18 na wale walio miaka 18 mpaka 35. Hatua kali ya kisheria lazima ichukuliwe.
Waliosema mheshimiwa anatusikia, atusaidie. Lakini na sisi kama ambavyo baadhi ya kata wameanza, Mheshimiwa Kiyoya aliniambia aliwatimua Mbaya, wakakimbilia Mtawango, wakawatimua Mtawango, wakaniambia hao wanakuja Liwale. Sasa shida ya hapa mimi nimeshindwa kuwapata wako wapi, lakini na mimi ni miongoni mwa watu inayewauma. Kwa hiyo nadhani kila mmoja kwenye kipande chake. Unajua hii ilianza hapa, alafu wakawa wanajifanya hapa ndio wanakuja kutalii, sasa hivi inakuja kweli. Sasa kama hatukupambana vizuri, nadhani itakuwa ni shida. Lakini na uhakika kabisa Mheshimiwa DC, tunasikia, tunaona namna unavyoshughulika.
Wake wenyewe tuko hapa, yaani matamshi yenu haya kidogo kama yanatudhalilisha, ingawa huo kweli huu. Lakini Mheshimiwa Mkoyage, umetaka kuwajua wale watu wako wapi. Mimi nikwambie wako Bilo pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bilo wapo, lakini ukienda saizi wakuta. Mimi niwaambie wateja pale wapo, sio hao tu. Sasa hivi wana wateja Wasukuma na Wamasai ndio wateja wao. Nyinyi mfanye fanye, ikifika saa 3 tu njooni Bilo pale, mtawakuta wapo topu na Wamasai wao wapo pale.
Kule Bilo mama, nimeshukuru kwa kunitajia, tamwelekeza OCD atafanyia kazi jambo hilo la huko Bilo.